Vipi, wewe unaamini kwenye laana kwamba inawezekana uliwahi kulaaniwa ndio maana mambo yako hayafanikiwi kabisa, kwamba uliwahi kulaaniwa ndio maana unakosa kazi, ndio maana biashara zako hazikui, ndio maana mahusiano yako hayapo vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja, chochote kile ambacho unakiamini ndicho ambacho huwa kinatokea kwenye maisha yako. Hata kama umewahi kulaaniwa, hata kama umewahi kutamkiwa maneno mabaya, kama wewe uliamini ndio maana yamefanya kazi na yanaendelea kufanya kazi kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, hakuna laana ambayo haiwezi kuvunjwa. Laana unaweza ukaivunja, na laana kwa vile ni maneno, basi na wewe unaweza ukaivunja kwa kutumia maneno. Kuna njia mbili ambazo leo nitakupa za kuvunja laana ambazo unahisi kwamba zipo, alafu njia ya tatu ni wewe kufanya kazi. Njia ya kwanza, kwa vile walikutamkia maneno mabaya, hakikisha kwamba wewe unajitamkia maneno mazuri, kwa sababu walisema hautofanikiwa, hautofika mbali kwenye biashara, hautopata ajira, hautofanikiwa kwenye mahusiano. Wewe anza kujitamkia maneno mazuri. Sema, mimi nitafanikiwa kwenye biashara, mimi nitafanikiwa kwenye mahusiano yangu, nitakuwa na familia nzuri, nitakuwa na mume au mke mzuri. Jitangazie wewe ambayo mambo ambayo ni mazuri. Wewe ulitangaziwa mabaya, wewe anza kujitangazia mambo mazuri, kwa sababu laana ni maneno na wewe ivunje kwa maneno. Lakini jambo la pili, hakikisha kwamba unaenda kwa viongozi wako wa dini, wao pia wakutamkie maneno mazuri, kwa sababu laana inahusishwa na mambo ya imani, na wewe vunja hizo laana kwa imani, kwa sababu nenda kwa mchungaji ambaye unahisi unamwamini, au kwa kiongozi wa dini yako ambaye unamwamini, akutamkie maneno mazuri. Umwambie, mimi kuna mtu ambaye alinitamkia maneno mabaya hivi na hivi, au alifanya kitu fulani hivi na hivi, ili na wewe uweze kuvunja hizo laana. Kwa nini uendelee kukaa ukikaa kwenye laana ambazo unahisi kwamba zimekufunga, wakati kuna hizi njia mbili ambazo unaweza ukazitumia? Alafu njia ya tatu, hakikisha kwamba unavunja laana kwa kufanya kazi. Jitoe mzima mzima, fanya kufa na kupona. Tafuta kama ni kazi, tafuta kama ni biashara, uweze kuifanya, weka ufanisi, weka nguvu zako hapo, uone kama yale maneno yao na mambo ambayo walikutabiria mabaya kama yatatokea. I say be so good, they can't ignore you.